Corinthians. Kwanza tuende 6. 6 pale tuanzie hapo tu 14. 14. Second Corinthians 6. 6 tuanzie tu pale 14. Nataka kwenda tu mistari michache tu, si mingi, na nitawaambia. Haleluya. Mumefika hapo? Mumefika hapo eh? Bwana asifiwe. Wacha tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu, tunakuinua, tunakushukuru, tunasema ni asante. Asante kwa neno lako, asante Mungu wetu, hata kwa yale mambo ilo mbele yetu tunasema wewe ni Mungu. Asante pia kwa vile umetuwezesha, tumefika na tumenenewa katika neno la asubuhi. Mungu wetu umenena ndani ya Pauline, Mungu wa rehema, na umetufungua macho hata ya kiroho na ya kimwili. Tunasema ni asante. Wakati huu Bwana tunakabidhi neno mikononi mwako, tuomba Mungu wetu kaweze kulibariki tuendapo Bwana kulichukua na kulimeza, liwe baraka katika maisha yetu, litufungulie milango na pia litufungue macho ya kiroho, maana wewe ni muweza. Nena Jehova Mungu, maana ni wewe Bwana unaenda kunena nasi. Tukukaribisha ndani ya mioyo yetu. Karibu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Yesu Kristo, ututembelee kwa njia ya kipekee. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Twende katika kitabu cha Second Corinthians, na jua leo mambo yatakuwa mazuri na itaweza kutufungua macho. Maandiko inasema ya kwamba pale mstari wa 14, msifungiwe nira moja na watu wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana uhusiano gani kati ya haki na uovu? Au kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Ehe. Kuna mapatano gani kati ya Kristo na Beliari? Ni inaitwa Beliari. Yeye aaminie ana sehemu gani na yeye asiyeamini? Kuna mapatano gani kati ya hekalu? Na hapa ni kama neno pia linatuuliza maswali mengi, sijui hiyo mtaweza kujibu. Kuna mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Pauline, ile neno ndio hilo nimelipatwa hapa. Kwa kuwa sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema, nitakaa pamoja nao na kutembea katikati yao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Hekalu, oh, okay. Oh, tunaendelea hivyo. Namba 17, kwa hiyo tokeni miongoni mwao mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguze kitu chochote kilicho najisi, nami nitawakaribisha. Mimi nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa wanangu na binti zangu, asema Bwana Mwenyezi. Twende hiyo Corinthians 7 pia tumalizie mstari wa kwanza. Wapenzi, kwa kuwa unazo ahadi hizi, basi na tujitakaze nafsi zetu kutokana na kila kitu kitiacho mwili na roho unajisi, tukitimiza utakatifu kwa kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu limefika hapo, na leo tunaenda kufunzwa hilo neno la Mungu. Huyu ni Paulo, alikuwa anaongelelea kanisa ya kina nani? Wa Korintho. Praise God. Vile alikuwa anawaambia saa zingine tunaumia, tunapitia mambo magumu, na alikuwa anaongelelea Wakristo. Sasa hapa ni maswali na imekuwa mangumu sana. Kama hiyo mstari wa 14, tukienda hiyo 6 mstari wa 14, mstari wa 14 tunaulizwa, tunaambiwa hivi, msifungiwe nira moja na watu wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana uhusiano gani kati ya haki na uovu? Au kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Tunakatazwa hapa. Sasa alikuwa naambia wale watu, na niongee kama leo niseme ya kwamba Wakristo ndio wanaongelelewa, wale watu ambao wanaamini Mungu wanaongelelewa, wanaambiwa ya kwamba msikae na tabia kama za wale watu ambao hawajaokoka. Kwa hivyo ni watu wameokoka ndio wanaongeleshwa. Na leo our headline leo ni kuhusu mavazi. Na niwaambia kwamba vazi ni tambulisho. Vazi ni tambulisho. Na ndio mnaona nimevaa hivyo. Vazi.
Hiyo vazi ni tambulisho ama linaweza kukufanya utambulikane kwa njia moja ama ile ingine. Na leo maana naenda kuongelelea mavazi, na niongelelea, ninapoongelelea mavazi si hii ya mwili tu, pia ya kiroho. Praise God. Na ndio unaona vazi moja ni hiyo Paulo anauliza, mnaweza kuwa aje? Anawaambia msifungiwe nira moja na watu wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa maana pana uhusiano gani kati yako wewe umeokoka na yule muovu? Au kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Kama wewe unaweza tembea na malaya, mtazungumza aje? Mtacheka na yeye aje? Ni story gani mtashare? Naonanga ama kuko hivi, mkikutana na Kristo, sijui kama hiyo huko town iko, lakini ninaisikianga mara mingi na ndugu ya pasta, wachungaji wakitusalimia mpaka watoe ushuhuda. Kuna wale wachungaji wakitusalimia ama wa mtu akitusalimia, Bwana asifiwe pastor, unamwambia amen, ananiambia mnaendeleaje? Tuko wazima. Hata Reverend Bishop tunaongeanga hivyo, tuko wazima ndani ya Yesu, tunamshukuru. Yani mnatoania ushuhuda kwanza. Tuko wazima, family iko aje? Tuko wazima, tunamshukuru Mungu, tuko wazima pastor. Hata naongeanga na mchungaji. Salamu wewe, salamu zako na yule ambaye mumeokoka mnasalimianaga aje? Ndio nasemanga salamu za Mkristo haufai kusema tu hello tu. Utasema tu hello juu hello ni ya simu. Alafu then introduce Jesus before mwanze mambo mengi. Sema praise God. Hello. Hello, hey, Bwana asifiwe pastor. Juu hiyo ni simu, hello ni simu inalia, lazima iitikie, umuonyeshe imeitika. Hallelujah. Ukisikia ni mtu ambaye mnaenda na yeye mumevaa nguo moja, wacheni story nyingine. Kwanza niongeleleni Yesu before. Hata kama ni nini, mwambie Bwana asifiwe. Mnaendeleaje? Tuko wazima ndani ya Yesu. Familia wako wazima? Tuko wazima pastor, hatuna neno, tunamshukuru Mungu. Alafu then ongeleni mambo ya ndoma na ngwashi. Hallelujah. Lakini unakuta Mkristo hata ringtone yenyewe okay, yani DJ Afrodi anatangulia. Alafu unapata wewe ni Mkristo, hata wewe unashindwa. Hiyo simu utaiweka hivyo usikize kwanza. Ama unasikia ingine tu, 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 tu. Sijui unaiwekanga pale kwanza ndio usikie amalizie achukue ndio ingine tu. Ama unaingia kwa gari fulani alafu nyimbo zenye ziko huko hii unasikia tu. Wale wako na neema ya kutembea na earphone, Mungu awabariki sana. Lakini wale ambao hawana inabidi ukazikia kwa hiyo kiti. Na tuseme mumepangia hiyo gari line na hakuna gari ingine stage. Umeingia hiyo mpaka mumewekewa screen pale, wasichana wanaimba wakiwa wamejipaka kama wale watu wa huko Misri, wanakaa tu masanamu huko, na inabidi unajaribu kuangalia, unajaribu ni wapi ukinini speaker ziko huko ni tum, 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 na ni nyimbo mbovu. Unasikianga hauyuko comfortable. Hebu sasa assume unaenda Mombasa na uko kwa hiyo gari. How will you teseka in that gari? Unasikianga na ulishalipa na uko na receipt. Unaendanga ni kama kuenda kupewa usingizi kwa jirani, kitanda iko na kunguni na mvua imenyesha na huwezi enda kwenu. Ukalie chini utakuliwa, ukilala itabidi tu mtalala na wao mkifight. Hallelujah. So unakaa mtu wako katika hiyo hali, ama umeambiwa enda ulale pale lakini kuna baridi unafurizia hapo, ama unaambiwa enda ulale pale lakini pako moto, yani yuko comfortable. Naongelelea mambo ya Mkristo. Tunaulizwa kuna nuru na giza zishawahi patana. For example, hebu angalia, usiku kulikuwa giza, asubuhi mwangaza ilikuwa inaambia giza, niko hapa natokea saa 1 hapa, saa 12 ama 5. Haziwezi kaa pamoja. Mungu ndiye alitenganisha. Haleluya. Na kama zitakuja ni ile wakati pia tunaambiwa siku fulani mwezi na nini zitashikana, sijui kutakuwa eclipse, sijui nini. Sasa mnakaanga mkiongoja hiyo. Haleluya.
Hazijawahi patana. Uliza watu wa Misri watakuambia. Maana hiyo siku kulikuwa mwangaza, alafu then giza ikaja, lakini hakuna wakati kulikuwa. Hazijawahi patana. So wewe ambaye umeokoka ndio unaongelelewa leo na Paulo wa leo. Unaulizwa kuna uhusiano gani kati ya nuru na giza? Wewe umeokoka na unasema wewe ni Mungu, uko kwa klabu kufanya nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivi kana mstari wa 15. Kuna mapatano gani kati ya Kristo na Beliali? Wani wale watu wanaabudu miungu, wale watu wanaenda kwa waganga. Mtakaa aje kuongea na wao? Hata kama utatembelewa na mtu ambaye anatembea kwa mganga, anza kukupatia mashauri fulani, wewe utamwambia gani? Unajua hamtapatana. Na by the way, hebu angalia, unaona mahali for example, kama sasa kuna shule nilikuwa nasomea pale Kisii, na tulikuwa na argument sana, maana kuna mafundisho ingine inakuja mpaka unasikia ai, hapana, hii inanitoa katika wema wa Mungu tu. Ai, hata kama unasikia mko shule lakini argument mpaka mnatoka mmekoa sana. Hapo kweli pako na roho wa Mungu. Ilibidi tu ning'ang'ane nikae hapo nisome yenye naelewa na ingine niachane nayo. Haleluya. Ni kama sasa wewe enda ukae na mtu wa dini ya Kiislamu, alafu mnaongelelea mambo ya si ati mtagwaruzana. Tunajaribu kumwambia ile ya kweli, lakini naye amesimama na hii, hamwezi pelekana. Na ndio neno linasema ya kwamba watu wawili hawawezi endanisha pamoja mpaka wakae chini wakubaliane. Bwana Yesu asifiwe. Ushaikaa mahali sokoni na wale watu wako pale wote ni wamedhaiga, wewe unaabudu tu Mungu, uone vile wanaongeanga, haiwezi nunuliwa. Yaani wanakusengenyea soko yako na wanacheka wako wanagongana high five. Juu wanajuana kwa viremba. Mkristo ambaye ameokoka, ukikaa kwa plot ya wale watu wako masengenyo utajijua. Maana watakuwa wanaongeana, kuna ile sign juu wanajuana. Haleluya. Wanajuana. Wanajuana mtu mwenye wa mshene akihama, tuseme ni ukama wa hiyo plot amekuja, na kuna wamama wa huko sugu wameshene, makwambia wanajuananga hapo hapo. Spirit zinashikananga haraka. Na wataanzana nini? Hey, sikuje ndoo yako imejaa maji, wanaanzanga hivyo. Sasa wewe ukiwa wewe umeokoka, ukitoka kwa mbavu ndio unatoka, wanaanza kuchunana. Wanataka kumuonyesha huyu mgeni, anaonyesha huyu ndiye ameokoka sana. Wanakusengenya, hiyo ni roho na huwezi pelekana na wao. Na huyo mama akihamia hapo ama huyo mtu akihamia hapo, sikufichi, utamkuta kwa ile group ya wale watu wanakaanga nje na masahani tangu asubuhi mpaka saa 8. Atakaa hapo. Kama huyo mama alikuwa anakaa mahali pa kuvaa nguo vibaya, ahamie mahali fulani akute kuna ule dada ambaye anavaa, wanajuananga haraka sana. Mtu wa sigara, dada mwenye sigara na wengine wako hivyo, ahamie mahali fulani pako na hiyo roho iko nao watu wanajuananga, within siku mbili utawakuta ini, yani nisaidie. Lakini wewe mwenye umeokoka, ukihamia plot ya watu ambao hawajaokoka utakataliwa. Jua mpelekani. Kuna kitu kitafanya aidha ukaange umenyamaza hauongeangi na wao, ama wao wakunyamazie. Kuna watu unataka kufungua macho leo ndio uangalie ni vazi gani umevaa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ingine namba 16, kuna mapatano gani kati ya hekalo la Mungu na sanamu? Wale watu wanaabudu mamiungu, utaanza kumwambia mambo na nyumba ya Mungu namna gani? Unaweza enda kuambia mchawi akupatie mabati 5, mnaenda kumjengea Mungu. Hata ndiye ataroga mabati msipate. Maana amupelekani. Haleluya. Unaona hizi barua tulikuwa tunatoa. Kuna mtu alikuwa anaenda anapokea ati wananunua purchasing plot sijui ni juu yeye hajaitiwa hiyo, anaenda anachoma ile karatasi ama anaanza kuitamkia maneno. Juu sio kila kitu chote utaweka kwa anga. Ni kama sasa for example uzae mtoto alafu unamuanika kwa internet. Unajua inaenda mpaka wapi? Hata Freemasons wako si uangalie utawapata huko tu. Wataangalia oh. Alafu tuseme wanakujua. Wanaona spirit yako wewe uko mdhaifu. We endea kale katoto tunaona kanawekwa pale. Unaweka tu kivirekia watu ati nimebarikiwa.
Wako anakujua, unaanza kuona ameanza kutolewa choo pande ya tumbo, sijui nini, na ni kwenda ashachukuliwa katika ulimwengu wa kiroho. Sio kila kitu unaenda unaonyesha watu. Bwana asifiwe. Na ikiwa utaingia huko, uwe basi uko sawa kimaombi, ati yeyote atajaribu kupigana na mimi. Hata mimi nimejitokeza, useme nimejitokeza, na usijitokeze ukiwa na nia yoyote mbaya. Haleluya. Maana hata usipo, for example pastor, hata tukisema hatuingii huko kwa YouTube, ingieni YouTube mkiwa strong. Sijui unahubiri pale ukiwa weak, kuwa strong. Si mnaona wachungaji wengine wanafungiwa nyoka huku na ni za uongo? Ndio tu watu wajaribu kuharibu injili ya Mungu. Hata nilikuwa naambia vijana wangu, guy, mimi ile siku nitakuta nimewekewa hiyo kitu na mapembe huko. Si wanawekea watu hiyo editing, sijui wanafanyiwa nini. Unakuta mchungaji Florence, wacha nitumie Simon leo. Simon ni Pastor Florence, Simon, Pauline, akina Esther, mumewekwa macho inawaka moto huko. Juu kuna mtu amewachukia tu. Wanakuwekea kialama ingine na hauko hivyo. Huyo mtu anajaribu kukuharibu, kukupaka matope. Lakini do you know, ukiona mtu amefika hiyo level, hata ndiye amepenya, ako ulimwengu ingine. Sijui mshaijua. Haleluya. Ukiona mchungaji anachafuliwa, ameanza kuwekwa hizo alama, amewakuta. Yaani ameenda beyond, sasa wanashindwa mfanyie ni tumweke hivi ndio wale wenye watoto wa kiroho wamkatae. Haleluya. Sasa ukinichorea Esther na makucha marefu hivi, sijui mkia umemweka hapo, mimi namjua Esther. Juu ninamjua kiroho. Wewe unamchora hivyo ni juu wewe umjui, hamwezi pelekana pamoja. Praise God. Haleluya. Kwa hivyo hekalo na hiyo wale wanaabudu hizo manini hawawezi pelekana, na ndio unaona wanajaribu kuchafua kanisa la Yesu Kristo. Ilifika mahali mpaka setani amekuja too much, na setani si lazima akuje akiwa amesimama hivi na ile mshale yake inawakanga moto. Atatumia tu serikali ama atumia watu wengine. Angalia vile aliingia kwa corona, kanisa zote zifungwe. How can you nyamazisha Mungu? Huwezi nyamazisha Mungu. Na makanisa zikafungwa na mashairi zikatolewa za vile makanisa zimesimamishwa, safari zimesimamishwa, yani mpaka upendo ni kama ulikuwa unakuja na Yesu ni upendo. Yani upendo iliingia ndani ya corona. Yani niseme nini? Ni roho ilikuja ikaingia kwa corona, yani ndio watu wasipate. Hata huwezi salimia mtu. Usikae karibu, msishie pamoja. Kwanza ikasemekana makanisani ndio kuna ambukizano juu ya mnaomba bla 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 bla. So ile mate inaenda inaenda. Oh my God. Makanisani watu wakafungwa midomo, wanaombea huko ndani, kwaya wako mbele na wamefungwa, hata sauti sijui kama zilikuwa zinatoka. Setani una adabu. Wanajaribu kufunga, wakajaribu kufunga watu wa hekalo la Mungu, lakini nani aliweza kuondoa hiyo roho? Mungu peke yake. Kenya mzima, dunia yote. Yaani shetani akajaribu kufikiria ata take over, akasahau kuna yule alikufa pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kweli walikamatwa watu wengi sana. Lakini nashukuru Mungu kwa dunia yote, wale wameishi kwa street hatujawahi sikia chokora ameshikwa. Na huko ndiko watu walikuwa wanatupa zile mashindano na whatever. Na chokorako pale ndeile akitafuta chakula.
Na wenda wazimu.
Na wenda wazimu, very good. By the way, hata wenda wazimu na hawakuwa wananawa mkono, hawakugonjeka.
Akipata hiyo barakoa anaivaa.
Anaivaa, very good. Anavaa. Hey, we uliitupa. Lakini ashaipata hapa, najua naona, kwani dunia imebadilika, unajua elewi. Anaona watu wamekuwa na midomo ya blue na ya black. Hata mimi napita na hii. Naye Mungu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Tuko mstari wa 16. Kuna mapatano gani kati ya hekalo la Mungu na sanamu? Kwa kuwa sisi tu hekalo la Mungu aliye hai. Kama Mungu alivyosema, nitakaa pamoja nao na kutembea katikati yao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Yes. Ukikaa na huyo Mungu akae ndani yako, hakuna kitu kizuri kama kuwa na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa na Mungu atakutetea kwa mambo mengi. Wacha kukaa na wale watu waovu, wewe kaa na Mungu. Na by the way, nilikuwa nahubiri hii jambo mara mingi sana. Usijali na vile watu wanasema kukuhusu wewe. Hawakuwa hapo ukisema Bwana Yesu, niko mbele zako. Hakuna mtu alikuja kukusaidia kusema hiyo kitu. Sasa wanaanza kukwambia hujaokoka. Kwani wao ndio walikiri? Si wewe ulikiri Yesu ni Bwana? Sasa mambo na hii story Esther kwangi ameokoka, Simoni kujifanya. Wewe ulikuwa hapo, ulikuwa kwa mdomo yake na yeye ndiye alikiri akasema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nisamee. Hakusema tusamee na huyu. Nikakwambia wachana na watu. Kama wanakujua wewe ni vile wakae hivyo, usiende kujitetea. Bwana Yesu sifiwe. Wengine wanasema hujui kuimba, haujui kuongoza, haujui kufanya nini. Wao wako wapi? Where are they? Wewe unayejua, si utusaidie. Bwana Yesu sifiwe. Ni kama vile mchungaji mmoja ananifurahisha sitataja. Akasema mnasema ati mbinguni siendi. Kwani mbinguni ni kwenu? Nani alishaienda akajua huyu fulani na fulani aendi? Haleluya. Tunakatazwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tokeni miongoni mwao, namba 17. Kwa hivyo tokeni miongoni mwao, mtengwe nao, asema Bwana. Msiguze kitu chochote kilicho najisi, nami nitawakaribisha. Jitengeni na watu waovu, jitengeni na watu wa midomo, jitengeni na watu ambao hawaenendi na njia za Mungu. Wale watu wanakaa tu saa zote ni kuongelelea pastor, kuongelelea kanisa. Wao, na hutawahi sikia mtu anaongelelea kilabu. Hautawahi sikia hata siku moja kilabu, na zimejaa. Mnapitanga tu hapo, ni nyimbo tu mnaona na hakuna mtu anaongeanga. Lakini kanisa, ai, kwani ile kanisa pastor anakuwa peke yake? Yaani, jitengeni na hao watu. Haleluya. Kazi yao ni kuroga Wakristo wale wengine. Na niulize, sisi tumeokoka. Na ndio Paulo alikuwa anauliza, tunapigananga kwa nini? Tunaulizananga nini? Na sisi ni watu wa moja. Haleluya. Ukiona mtu anakupiga, basi hamuko pamoja. Haleluya. Juu tunaambiwa tufunikane uchi. Ukiona fulani yako uchi, mfunike. Sisi tunapigananga kwa sababu gani? Na tumeokoka. Na tunasema tumevaa vazi nzuri. Haleluya. Mungu ndiye ametuambia kwamba tuondokeane na hao watu. Namba 18 akasema mimi nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa wanangu na binti zangu. Huyo ni Mungu anasema yeye mwenyewe. Tukiachana na dhambi, tuachane na watu waovu, tukae na njia za Mungu. Nayo hiyo 7, number 7, na 2 Corinthians 7 mstari wa kwanza inaendelea. Wapenzi, kwa kuwa tunazo ahadi nyingi, tunazo ahadi hizi, basi na tujitakaze nafsi zetu kutokana na kila kitu kitiacho mwili na roho unajisi. Maana tunashajua zile vitu zinaweza fanya roho zetu na mioyo yetu iwe najisi. Tunaambiwa tujitenganishe, tuondokee hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Maana unajua, wewe unajua wizi ni mbaya, jitenganishe na hiyo wizi. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaambiwa huwa kitu chochote kinafanya mwili na roho kiwe unajisi. Tukitimiza utakatifu kwa kumcha Mungu, tutumbishe utakatifu. Na nimewaambia leo tunaongelelea jinsi ya kuvaa ama mavazi. Na niseme ya kwamba vazi ni tambulisho. Na number 1, utatambua mtu fulani kwa mavazi yake. For example, utatambua pastor. Kama leo mimi naweza nikatambulikana, leo naweza nikatambulikana mimi ni mchungaji. Watajuaje mimi ni reverend? Watajuaje? Wanaona asha. Wanaona sijui mtu ni kama alikuwa anatolewa mapepo. Na ndio nikakwambia nifunge hii vazi. Maana kuna watu nataka kufungua macho. Usishindwe, kwani mchungaji alijifunga leo, kuna shida gani? Haleluya. Utatambua mchungaji kwa mavazi.
Unitoe. Peleka hiyo mshipi ya Asha kwenye inafaa. Mimi sio Asha. Maana mtu akiniona hapa kwa runinga, toa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa na mshipi ya Asha. Lakini nilikuwa na Asha, mara niko na hii, mara niko na hii. Nitajulikanaje mimi ni mchungaji? Mchungaji utamtambua kwa mavazi. Mliona siku ya ordination tukivalishwa hapa nguo za utumishi, tukavaa mpaka kola ya kuingia katika ofisi ya reverend. Utajulikanaje wewe ni reverend? Utajulikanaje wewe ni pastor? Mavazi yako inaongea. Haleluya. Hivyo mama mchungaji Florence amevaa hivyo na anaenda kuhubiria watu. Hiyo picha ilikuwa mzuri na ndio nimeachilia ichukuliwe. Maana kuna watu wanakaa maishani wanavaa mavazi ambayo sio yao. Na ndio tunaambiwa tuondoke miongoni mwa wale watu wako na nia na mambo mabaya. Mambo mabaya ni mavazi mabaya. Utakaaje na mwanafunzi? I wish nilikuja mpaka na socks na viatu za shule. Nikwambie wewe ni mchungaji lakini umevaa viatu za shule na bagi nyuma. Ilikuwa kwa mawazo tu. Ningevaa lakini kaona nitapoteza muda mrefu. Wewe ni mama lakini unakaa kama mwanafunzi wa shule. Maana unavaa mpaka tu dress tule tudogo. Haleluya. Sijasema kuvaa socks ni vibaya, but kuna tabia. Na ukisikia nikisema mambo ya mavazi naongelea sasa kiroho na kimwili. Kuna tabia unaweza kuwa unafanya zinakutambulisha wewe uko namna gani. Na wewe kile kiko ndani ya moyo wako ndicho utatoa. Kile kinakuwa ndani ya mtu ya moyo ndio huwa anatoa. Na niliwaambia ukisikia mtu akiitana umbwa, ako na tuumbwa twingi sana kwake. Ni kuachilia na achilia kamoja kamoja. Sisi tukiisha sasa aokoke. Haleluya. Ukisikia mtu anaitana matusi mbaya mbaya, ndani yake ako na hiyo ubaya, ako na hiyo uchafu. Sasa chenye kinaweza toka kwake ni matusi. Je, wewe Mkristo utakaa chini na yule mtu aje? Kuna uhusiano gani kati ya giza na nuru? Nishike vizuri. Haleluya. Mavazi ya kiroho. Watu wavae nguo za kiroho. Wokovu bado hiyo ni nguo. Wokovu wako unaonyeshana wewe ni nani. Intercessor anajulikananga ni intercessor namna gani? Intercessor akaangi karibu na watu wa kuongea sana. Atachotwa. Kuna maneno mingi itaondoka. Maana intercessor anafaa kuwa mtu wa kujitenga. Bwana Yesu asifiwe. Maana mara mingi yeye ni kuongea na Mungu, ni kuongea na Mungu na kuombea watu na kuombea watu, kuombea kanisa, kuombea nchi. Haleluya. Akisikia nchi imeharibika, intercessor aenda kwa maombi, ambia Mungu kuhusu hiyo nchi. Intercessor ananga discussions. Haleluya. Hakaangi chini kudiscuss watu. Pray for them. Waombee maana hawajui kile wanafanya. Intercessor akiona kanisa inabomoka, hakai chini kuchangia ibomoke. Mungu tunaomba, anasimama kama Nehemia. Haleluya. Anasimama na silaha za vita. Wale wanapiga mchungaji ako pale, hawatamuumiza, niko hapa. Intercessor. Praise God. Mwimbaji, utajulikanaje wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Mungu? Juu mara zingine tunakusikia na huku, mara nyingine tunakusikia na huku. Sasa wewe si umechanganyikiwa? Mara uko kwa madhabahu, kesho unaimba kwa club. Mara uko kwa madhabahu, kesho tunaona una ukidansi sijui nini. Naongelelea mambo ya mavazi ya kiroho na ya kimwili. Unakuta wewe ni dada Mkristo ama ndugu Mkristo, lakini unavaa nguo zingine za kutisha. Nguo ziko na wenyewe, kila nguo iko na mwenyewe. Hata saa hii ningevaa matambara, ningevaa tu nguo ya mwenda wazimu. Na kila nguo iko na roho. Bwana Yesu asifiwe. Kila nguo iko na roho. Mwanafunzi akivaa, for example Kevin, la saa hii amevaa nguo za kanisa, kesho atavaa uniform. Mwanafunzi anakaanga, yani vile ninamuona shule, Vile anakaa nyumbani. Pale ni jogging, akienda kwa ofisi aendangi polepole, huko wanakimbia. Nilimuuliza, kwani saa zote lazima mkimbie? Si ndio sheria za shule. Unaitwa na mwalimu, huwezi enda polepole, hata kama anakuita hadi hapo ati. Yeye ni mwanafunzi. Akienda shule kesho, aende na hizi viatu, atarudishwa nyumbani. Aende na mpaka hizo socks na hata hiyo rongi, ataambiwa rudi nyumbani na kuja na mzazi. Hata akiwa shule anavaa hiyo navy blue na hiyo green, hata alafu akuje na sweta ya maroon, ataambiwa rudi nyumbani ama kuja kwa ofisi ama toa hiyo sweta tukunyang'anya. Uniform. Mtoto akivaa uniform anajulikana yeye ni mwanafunzi. Na ndio Machoki alitoa sheria ya gari za shule zipakwe rangi ya yellow. Hata ikiwa wapi katikati ya huko, tuseme iko country bus, watu wanasema kulikuwa na basi 10 na basi moja ya shule. Haleluya. Haleluya. Juu hata hiyo gari iko na roho ya shule. Kama wanaenda mazishi na gari zote zimewekwa kutafuta, kwani kuna mwalimu alikuwa amekufa ama walikuwa wamekomboa gari ya shule? Maana haifai, inafaa kuwa imebeba watoto wa shule. Naongelelea mambo ya mavazi. Haleluya. Utatambuaje askari ama daktari? Utamtambua kwa mavazi. Kama sasa askari akija hapa, kuna askari ashaitutembelea kwa kanisa pale na ni rafiki yangu sana. Hakuja na mavazi. Alikuja tu na akatoa contribution yake na akaenda, juu alikuwa shift ya Sara. Lakini angeingia na ile nguo zake, hey, watu wote wangekaa macho yake, macho kumwangalia. Haleluya. Huyo askari akivaa crown ile yake, alafu akuite, we kijana kuja ama we kuja, utatii ama utatii? Na ikiwa hana hiyo amevaa, si utaagi unaweza na kitambo mpaka akuonyeshe badge, si ndio? Hata wakija kwako, number 1 wanajitambulisha. Kama hawana hizo nguo watakuonyesha ID. Sisi ni maofisa wa polisi. Utamuheshimu kwa sababu hiyo kitambulisho. Lakini kama hiyo hana uniform na hana hiyo kidini, si mtabishana, hata utambandika jina, wewe ni mwizi. Unaniambia nitoke kwa nyumba yangu niende wapi? Hata utamuitania watu wanje wampige na mawe. Maana ni mtu tu hana hiyo nguo za kutuonyesha yeye ni askari. Kwa hivyo utamtambua kwa mavazi. Aya, enda hospitali alafu uambiwe kuna daktari mkubwa ako pale. Kama hajavaa zile nguo, amevaa tu, utashinda kuuliza kutambua. Hujaona daktari? Mimi sijaona, ni wamama watatu wako pale. Si ule ako na hiyo skati ya red. Ai. Hata kitambo muongee na yeye, utakuwa unamwangalia kutoka chini hadi juu. Lakini kama amevaa ile kakitu yao na amevaa hiyo nguo ya white na amebeba tule tu vitu twa kupima kifua na pressure na whatever, na ameshika shindano, utaanza kumuelezea, daktari, naumwa kichwa mwili yote. Hata utamwambia hata hajakuuliza, maana umefika. Haleluya. Mavazi inakufanya ujulikane. Bwana Yesu asifiwe. Kahaba utamjuaje? Kabla sijafika kwa makahaba, maaskari ni wengi, na ukiambiwa kuna yule mkubwa wao utamjua, na wamevaa uniform utamjua kupitia nini? Zile nyota ambazo wamevalishwa. Haleluya. Ndio utajua huyo ndiye mkubwa wao. Kwa hivyo kila nguo tunavaa, tunavaa tukijua sisi ni akina nani. Wewe nguo ya Mkristo umevaa gani? Umeokoka lakini umevaa nguo ya ule mtu ambaye anaitwa maraya. Ule mwanamke kahaba hawezi vaa nguo vile tunavaa kama Esther hivi mudada katika Yesu. Hawezi. Hizi zote ni nyingi sana. Anavaa tu vitu hivi hivi tu, hazina mkono moja, ama ako huku ni kama ndiye ametoka bathroom. Hata unaona bado hajavaa, lakini anasema ako sawa.
Na ako na high heels. Hallelujah. Na ameenda. Na ako hivyo huko kwa barabara. Na yeye haonangi uchi. Jaribu kumwambia kwa uchi, slap utaikula. Jaribu kwenda kumwambia, hey, nyawa, kwani umevaa tabia mbaya? Enda uvae nguo, utagongwa. Maana yeye ako complete, anaona ako sawa. Maana roho ile iko ndani yake inamwambia vaa hivyo. Hata jana nilikutana na mwingine ati ndiye ametoka graduation. Yaani una graduate lakini hata kama una graduate nguo zenye umevaa hata zinambo, hazionyeshani. Hata una graduate lakini hakuna mtu yaani watu wako hivi. Dada amevaa nguo mrefu inambana lakini street yote anafanya hivi kiero yote nje. Shwa. Amebeba maua na ameshine shine. Lakini na hakuna kitu kingine iko ndani ya mficha, inamficha, anaonekana tu tayari tu angevaa hiyo angekuja tu akiwa hivyo mzima mzima tu. Sasa nilikuwa naona watu wanamwangalia tu. Alafu ametoka huko kuja kujionyeshana ati ndio tumuone. Alikuwa graduation amebeba zile kimaua. Ikisipokuwa tu unaona baji amevaa sijui nini. Lakini anaendea ati hata nyanya amemakucha. Hii nyanya ni ngapi? Yaani ni sawa amegraduate. But amevaa roho ya kina nani? Umegraduate hata ndio nilijiuliza, lakini nilimsalimia. Nilimwambia, he, habari mzuri. Kajioni tu nikiwa nimeenda kuchukua tu sapa. Mzuri, nikamuuliza, he, kwani mlikuwa wapi? Akaniambia, nilikuwa graduation yangu. Na nimemuuliza tu peke yangu pole pole, anasema nilikuwa graduation yangu. Sisi tulikuwa graduation. Na maiwa amebeba, but vile amevaa, watu tu wanamuangalia hapa tu kwetu. Watu wanamuangalia hata anakaa aje. Yaani surely. Yaani nilimwangalia tu nikasema anyway, jua huko hiyo ni roho. Tuseme amegraduate kuwa mwalimu. Walimu wanavaanga hivyo. Hata siku ya graduation si uvae vizuri. Ndio ile kitu umesomea. Tukuje tuweke muhuri. Lakini sasa porini mimi nimesomea upasta. Na ni mnakuja graduation alafu mnakuta vile nimevaa. Hata ina mbo. Una graduate kuwa nini? Una graduate kuwa hiyo roho. Unaona hiyo roho? Hiyo sasa ndio itaenda ku take over. Hata watu wakienda harusi, mtu angalie zile nguo anavaa kwa harusi. Juu hata kwa harusi watu wanavaa kikahaba bila kujua. Hiyo kitu ndio unaenda ku na muradhi kwa ya kirathimo na munaenda kuchukua baraka kwa madhabahu. Lakini zile nguo ule mama amevaa hata kama ako kwa madhabahu, nguo ziko uchi na baba yao mlezi yako hapo, na ufai we dada, haufai kuvaa nguo vibaya mbele ya babako mzazi, hata mbele ya kuhani, hata mbele za Mungu. Ndiasi ni bibi harusi na kweli ndio uone, enda uangalie kitu. Bibi harusi amevaa uchi mpaka hapa. Alafu nao wasimamizi wake hata ndio wako wasi. Sasa ni roho gani imeingia kwa huyo kijana? Wakati wataoana, huyo mama zile nguo ataanza kuvaa. Ile roho ameipokea. Najua mchungaji amewabariki, yes. Huyo mama atabadilika, atakuwa kitu kingine. Kuvaa kwake sasa, atakuwa anavaa miniskirt, atakuwa anavaa nguo zenye zinaonyeshana uchi wake. Maana roho ya umalaya bado iko ndani na ameenda kuunganishwa nayo harusi ikiwa ndani yake. Wale ambao hawajaolewa, siku ya harusi watu wavae vizuri. Tafuta neti inafunika uchi wako mbele ya babako na mbele ya wazazi na mbele ya makuhani na mbele za watu. Kuna watu wamekupita umri hapo. Wacha kuja na neti inaonyeshana kiero yote nje, ati unaenda kuunganishwa ndoa. Na juu sisi tutakuwa tunaunganisha ndoa, Mungu hata Mungu atusaidie. Wale watu tutakuwa tunawashauri, tutakuwa tunawaambia na neti, utafute neti inaficha kifua yako. Sio matiti zote ziko nje, ni za akina nani na unyonyeshi. Hata hapa tukinyonyesha tuonyesha nangi. Bwana Yesu asifiwe. Vitu zingine ziko na aibu hata mbele ya madhabahu ya Mungu. Kuna roho inakuanga ndani inakuonyesha wewe ni nani. Na ndio Paulo anawakemea, anawaonya. Bwana asifiwe. Itakuwaje mchungaji anakuja kuhubiri Na ako na vest. Huyu anafaa kuwa kule kwa ile inaitwa aje ile pool. Huko warushe hivyo ndio wanarushanga ama kwa mpira. Bwana Yesu sifiwe. Itakuwaje wewe ni mwimbaji na unakuja hapa kuimba kama wale watu wanaimba huko club? Na mchungaji akikwambia unasema unaonewa. Ni hiyo roho inakuanga ikikemewa. Haleluya. Hata sisi hatukuwa wazuri, ni Mungu tu alitubadilisha akatuweka sawa. Hii neno ukihubiri kwa makanisa mingi, nusu kanisa wanaondoka. Maana wengi ukiona mtu anaondoka juu ya mahubiri, ni ile roho iko ndani yake inamwambia toka hapa. Huyu anataka kunitoa ndani yako. Twende. Fei, twende. Mnatoka na mnaenda. Nikikuona siku mbili tatu huko nje, unakaa kitu kingine. Maana ile roho inaenda inakutawala, inakukalia kabisa, maana haijaona mtu wa kuikemea, haijaona mtu wa kuitoa ndani yako. Kwa hivyo itakufinyilia. Ukija hapa we ni mlevi, we ni watu chupa twa kichini chini. Nikikwambia ni nini unakaanga macho yako red, unakunywanga ama nini? Ile roho inakwambia toka kwa hiyo kanisa. Maana huyo pastor anataka kunitoa ndani yako. Na wewe badala ya utii Mungu unatii ile roho. Ukienda huko nje ndio unasikia, hey, nilikutana na Njabari, hey, ale irwo nginya akĩrĩo magũrũ ni pombe. Anaanguka tu kwa mitaro. Maana ile roho ilienda ikamkalia, maana haina mtu wa kuikemea. Bwana Yesu asifiwe. Hata uchafu, nitaongelelea pia uchafu. Unaweza kuwa wewe ni Mkristo lakini wewe mchafu, Mkristo mchafu. Hauoshangi vyombo, haufuangi nguo, unanuka uchafu. Makonjoo ya wiki na wiki iko huko kwa hiyo nyumba yako. Hiyo ni roho ya upoverty. Usipoitoa pale itakukalia. Watu watashindana kukuondokea. Wewe ni Mkristo lakini Mkristo watu wanakaa karibu na wewe wamefunika mapua. Ukiinua tu mkono tu makwapa, mainzi unaziambia sio saa hii, kuna watu mtakuja saa zingine. Maana uko mchafu. Unavaa vazi ambayo sio yako. Hiyo roho ya wenda wazimu iko ndani yako. Ndio waogangi. Wiki inaisha bila wewe kuoga. Wiki ingine hauogi, mwezi hauogi. Kazi yako tu ni kubadilisha nguo, unaweka juu ya ile ingine, hauogangi mwili. Ukienda kwa bafu ni maji unafungulia na unapita na umeoga ati umepita. Bwana asifiwe. Tuangalie roho zingine ziziwe nguo kwa maisha yetu. Haleluya. Naongea na watu ama siongei? Mavazi huwa inaficha uchi wa mtu, na pia mavazi ni heshima. Inazuia fadheha yake. Nataka kusema mavazi tunavaa kuficha uchi, na ndio nimetangulia kusema wewe ni mwanadada na umevaa lakini unakaa uchi. Na mavazi kama sasa tumevaa hivi na Esther, tumevaa hivi na wale wengine, tunaficha uchi. Wakati ulikuwa kwa bathroom yako ulikuwa uchi peke yako huko, lakini ukitoka ulitoka umejifunika, maana hautaki kuonekana. But kuna watu na ni Wakristo wanaiga wengine, maana umeona fashion mpya imetokea ya nguo na ujui hiyo imeachiliwa katika ulimwengu wa kiroho. Enenda unishikie wadada kama milioni hapo. Alafu wewe unaona nguo na inawekwa hapa na ile kimutu kinauzanga hapo, kiplastic, kimdori. Nguo imewekwa hapa lakini imekuja imekata nyonyo moja hivi, imeenda hivi. Alafu na iko ni maridadi. Unaenda kwanza hata ni kuonyesha, unaonyeshwa vile inavanga juu wewe you don't belong to hiyo nguo. Ushaiona Esther, ushaiona mahali kwa boutique ukapata nguo iko na mikono mishipi, hata unashinda hii inavaangwa aje? Ni juu si yako. Lakini wenye wanaielewa wanakwambianga hii mkono unaingizia hapa, alafu hivi, alafu kamba moja ikuje sijui nini nini, na akivaa unaona aiyo. Lakini wewe hujazoea hiyo juu wewe si wa hiyo. Hiyo nguo itaenda na ule mwenye hiyo roho. Bwana asifiwe. Wacha kujifiksi kwa nguo, unaambiwa utaenda hivi, ukipita hivi, hivi ndivyo unavaa, hivi ndivyo mkono. Yaani unavaa nguo fei mpaka unaonyeshwa mkono mahali iko. Na hata unauliza, kwani hiyo mkono ingine iko wapi? Unaambiwa hiyo sio haina mkono hiyo. Hiyo sasa ni wache hii mkono ikiwa inachukua tu fresh air. Alafu unakuja nayo kanisani. Bwana Haleluya. Watu watasema amen, lakini wanasema amen wakikuangalia hii mavazi. Tuvue mavazi. Kuna vazi zingine tunavalishwa na watu na tunakubali. Hata viatu, unavaa viatu zenye si zako. Haleluya. Kuna viatu zingine pia sio zako. Hata sisi si ati hatuwezi vaa viatu, lakini kuna zile viatu yenyewe ukivaa unasikia yuko comfortable. Wachana na hizo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna viatu zingine ziko na kamba. Kamba inakuja na hiyo kamba inamalizia wapi? Hapa. Sasa na juu lazima na iko na tushaini shaini na tumarebo na nini. Na juu lazima uto turebo tuonekane. Si yes, si itabidi sasa uachane na hii nguo eh. Halafu then uvae hiyo hiyo wangu hiyo, sijui inaenda wapi. Hiyo kiatu inamalizia hapa. Na ni lazima uivae. Hiyo sasa Esther. Bwana asifiwe. Ndio huyo Florence amevaa hiyo kiatu. Sasa hata nikiifunika na hii nguo yote mrefu itakuwa mzuri. Iko na wenyewe. Acha kushinda ukipoteza pesa. Inatokanga kutoka 4,000 kwenda mbele. Acha na hizo. Ni smart hapa, lakini usmart mwingi ziko huku kwa hizo mishipi. Na ni boot, eh? Utaivaa lakini zipu ikianzia pale. Na juu ukifungia hapa ujue kitaanguka. Tengenezee vizuri, iko juu, iko na base mingi sana. Haleluya. Kuna mavazi mengine Wakristo wanajiforce kuvaa hata akiwa kanisani. Inua Yesu, inua, inua, inua. Yaani mwimbaji anatuambia tuinue, lakini we unainua na huku chini. Inua Yesu na ako mbele. Juu magoti aliinua nguo mpaka hiyo nguo iko ni kama iko na springs zinapanda. Sasa akisema ruka, anatuambia sisi turuke na yeye aruki. Juu kuna nguo inamzuia kuruka juu si yake. Rukia, alafu ati ruka, ruka, ruka. Utoki mahali huko na sisi unatufinyilia sisi turuke. Juu kwenye umevaa ukijaribu kuruka, Asha atakukuta hapo mbele. Na ukiambia watu hiyo wanaona hiyo kanisa ni mbaya. Wanavaa nguo ni kama ziko na spring. Unalazimi na wewe ni kiongozi wa praise. Unaambia watu inua Yesu, inua. Sasa unafanya inua, inua. Juu nguo zenye umevaa ukijaribu tu inue hivi zinakuja zote zikiinua Yesu zote. Sasa unashita tu kutuambia ruka, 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 ruka. Tutarukaje? Tutarukaje? Na wewe ndio unafaa kutuambia vile tutaruka. Wewe unasikia? Ni uruke na sisi tukuige turuke hivyo. Sio kutuambianga ati ruka, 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 ruka na utoki mahali huko. Kutudanganya. Wewe ukienda kanisa ukute dada aruki, enda pale shika ya mkono mruke na yeye ruka, aibike. Na sasa akikuja na leso mwambie rudisha kile ulikuwa unataka kuonyeshana, hata tuione leo. Watu waache unafiki kanisani. Na mchungaji akijaribu kuhubiri hiyo neno, hiyo huyo mwimbaji anasema siwezi imba. Sunday mbili sitokei mbele. Maana mimi walinizuia. Na hilo neno likihubiriwa tu ni mimi. Silihubiriwe likukate ubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Mavazi ya kiroho na ya kimwili. Kwa hivyo tunatambua watu kupitia mavazi. Kwa hivyo kahaba utashinda ukiambiwa kahaba ni nani. Utamwangalia tu. Si ni ukweli? Enda tu jioni usiku pale, utawajua tu. Au utakuta kahaba ambaye amevaa nguo zimemfunika chini, hata inavuruta kule chini kama ya bibi harusi. Hapana. Utawatambua hata kwa mavazi. Na wakijitokeza mchana, watu watakaa tu kuangalia. Na ukimwangalia sana mpatane, atakutusi, maana ndani yake ako na ile roho mbaya. Hawezi kukuambia, hata ujaribu kumwambia umevaa vibaya, sasa itakuwa ni vita. Wanaachana, ndio wako na hiyo roho. Kuna wale nao wanapatana kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na niseme pia, ukiona mwanaume Roho zinapelekana. Bwana asifiwe. Wale ambao huwa wanasimamisha gari kusalimia watu, hawawasalimiangi tu hivyo, ni juu hata yeye ako na hiyo roho ya ukahaba, ako na hiyo roho ya usherati. Haleluya. Zinapelekana hivi na wanajuana, wanasemanga wanajuana kwa vilemba. Mwizi wanajuana. Kuna saini zao wanaongeanga nazo. Hata watu wa bangi wanaongeana, wanajuana. Salamu tu. Hata maaskari wanajuana kwa salamu tu. Kuna lugha ile wanaongeanga, unajua tu hiyo ni askari. Maana wanajuana kwa vile. Hiyo ni roho moja. Wachungaji pia wanajuana. Utajua mchungaji vile tu mtaongea, hata kumwangalia tu. Na ndio unaona kama wewe ni mchungaji, vaa kama mchungaji. Kama sasa angalia mchungaji wetu, hata hutashinda ukiuliza reverend ni nani. Unamuona tu. Lakini hawezi kuja hapa na nguo zingine za kazi. Hatutamtambua kama yeye ni reverend, tutamuita jina ingine. Kuna jina anaweza itanishwa nayo kulingana na ile kazi anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unafanya kwa mkahawa, watu pale wanakujua waiter. Lakini ukija hapa tunakujua wewe ni usher. Haleluya. Maana pale kuna ile nguo unavaa ya hiyo kazi. Kama wewe ni daktari, wewe unajulikana wewe ni daktari kule level 5. Lakini ukiwa hapa wewe tunajua wewe ni mshirika ama wewe ni leader wa mama. Maana ile nguo unavaanga pale ndio wanakujua hivyo. Bwana asifiwe. Wanakujua kupitia hiyo kazi unafanya pale. Kama wewe ni mtu wa makaa, watu wanakujua pale na zile nguo za makaa unavaa pale za hiyo kazi. Lakini ukija hapa, wewe ni mwimbaji, tunakujua kupitia vile unavaa hapa. Kwa hivyo mavazi inatambulisha mtu vile yeye alivyo. Kuna aina nyingi sana za kiroho zinaonyesha mavazi ya mtu. Example, ukiwa umeokoka, tabia inaonyesha vazi lako. Ukiwa umeokoka, tabia yako inaonyesha kuwa vazi yenye umeokoka. For example, umekuta watu wakipigana vita, unaingia unawaambia, ai, wachaneni na vita, kuna haja ya vita. Hiyo nguo yako inaonyeshana, hiyo tabia yako inaonyeshana wewe umeokoka, wewe ni mpatanishi, wewe ni mpatanishi. Wewe umekuta watu wakichocheana, unaingilia pale, unaanza kusema ai, wewe unatukana na kamtu kanatoshana hivi, kama mimi ningekuwa nimemgonga kofi. Yaani unasababisha watu wanapigana. Wewe umevaa roho ya Kiislamu, roho ya vita. Unaulizanga damu itamwagika lini? Maana wewe ni mtu ambaye ni wa vita. Wewe hutaki kuona watu wanazozana, unataka kuona mwingine akipigwa na aumizwa hata kama atauawa. Maana wewe mtu amebeba roho ya kifo, roho ya mauti, roho ya vita, roho ya whatever. Mtu ambaye amebeba roho ya mauti pia amevaa hiyo nguo, yeye huwa anaua watu. Hananga kitu kinasema huruma, hana nguo ya huruma. Hana. Kazi yake ni kumaliza watu. Hana. Maana pia huruma ni nguo. Lazima tuvae nguo zile zinafaa katika maisha yetu, zinadhihirisha kuwa wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe huwezi kuwa umeokoka na umevaa nguo ya mwizi, ati nguo kwa ploti zinapotea kwa sababu yako. Zikitafutwa zinaonekana kwako. Nani aliimba mchele kwa duka? Ni fulani. Na ameokoka. Hiyo wokovu watu wataulizana ameokoka nini? Hiyo jina kuokoka watu sana wanaipimanga. Wanaipimanga. For example, mtu mwenye ameokoka. Tuongee sasa. Mtu mwenye ameokoka na yeye ni wa kujaza magari. Utamjua tu hata akiwa pale. Hananga hiyo mambo mingi. Dada, unaenda saidi gani? Naenda Kitale. Ah, karibu sana. Karibu sana. Yaani hata kuongea kwake yeye anajaza. Lakini kuna wengine pia wako pale. Nini huyu customer ni wangu? Wanapigania customer. Hata aongeleshi customer vizuri. Conductor ambaye ameokoka, ni conductor lakini ako na ni conductor yes, but ameokoka. Vile anaongelesha watu. Daktari ni daktari yes, but daktari ameokoka. Vile anaongelesha watu, unawatreat aje? Juu lazima mtaenda kufanya kazi. Kando na wokovu, wewe ni mfanyakazi. Kazi yako itaonyesha Kuwa wewe umeokoka, ile nguo yako ya ndani itatawala ile kazi uko nayo. Lakini ukikuta mtu anatreat watu ni saa 8, hao watu hawajakula na anawafanyisha kazi. Huyo mtu ako na roho mbaya ndani yake, hana huruma, ako na roho ya kufinyilia. Lakini mtu ambaye ako na uungu ndani na ako na nguo ya wokovu ndani, ataangalia, aambia watu, usianguke kwa kazi, harakisheni, haraka haraka haraka, watu waende kule lunch, enda mkule na mtulie hapa, na wataka saa 8. Kwa hivyo ile mtakula 15 minutes, hiyo ingine nayo mrelax huko. Juu ako na utu, ni mtu anaelewa hata Yesu alipumzika. Lakini wale watu ambao hawana hiyo, wanatesa watu mpaka saa 1 uko kwa mtu kwa kazi, saa 2, saa 3 anakuachilia saa 4 na hata kupea fare, hataki kujua kama unaenda kufa na bado anakutaka kesho saa 12 uwe hapo. Wewe ni mtu hana utu. Lakini mtu mwenye ameokoka, kama mliagree kazi ni saa 1 na utokee saa 11, anakuja kukuondoa kwa kazi, wewe utachelewa, enda nyumbani. Maana ako na utu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye ako na utu hata kupita kwa barabara kama umebarikiwa na gari, utakuta fulani ndio huyo ako mbioni, mwambie ingia kwa gari twende. Ingia tu, unaenda wapi? Naenda Bidco. Na mimi naenda town. Tena nikudrop hapo Bidco. Uko na utu. Wewe ni tajiri, lakini tajiri ameokoka. Tutakujua kwa mavazi. Mavazi. Haleluya. Ndio kuna watu wameokoka na wako na huruma hiyo. Wakikwama kwa matope watu wanawaambia, mkubwa, hawezi. Ni wewe fulani amekwama pale, hapa ndio tumsaidie. Mnamsaidia na tukatitio kigora chai, wewe enda. Maana mnaona ile roho anakuachangi watu. Ni mtu ako na utu. Ni mtu wa kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Wale wameokoka mko na hizo mavazi, ama wewe ni wameokoka na wewe ni manager mahali na wewe ndio unatesa watu. Wewe umeokoka na uko na kazi na unaongeleshanga customer vibaya. Wewe umeokoka hapa na wewe ni dereva wa matatu, unatusingi watu kwa gari na unasema umeokoka. Mavazi, umevaa vazi la nani? Kama umeokoka si uvae vazi la wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na vazi nzuri ndani ya kiroho ndio uwe sawa. Bwana Yesu asifiwe. Uwe sawa ndani na hata nje. Yesu alisema ya kwamba tusioshe kikombe tu nje, tuoshe hata ndani, tuoshe ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tuoshe kikombe ndani na hata nje, lazima uoshe. Na ile roho yako ikiwa ndani ikiwa ni nzuri, hata nje itaonyeshana. Ikiwa wewe ni msafi, ndani ndio inakuanga safi sana, alafu nje inajionyeshana. Bwana Yesu asifiwe. Nilitangulia kuambia kwamba ukiona mtu ako na matusi, hawezi ongea kitu kizuri, ataongea tu mambo mabaya, matusi. Maana kile kiko ndani ya mtu ndicho huwa kinamuongoza. Na ndio neno la Mungu linatuambia kwamba chunga chunga sana roho yako kuliko zote ulindavyo. Linda linda sana moyo wako. Moyo wako, maana huko ndipo chemichemi ya uzima inatoka ama whatever. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tulinde mioyo yetu. Maana ukiwa wewe mwenye moyo safi, hata utatreat watu wa Mungu vizuri. Mchungaji mwenye roho safi. Kuna wachungaji pia wako na roho mbaya, kazi yao ni kulaani watu. Kama hamujatoa mnalaaniwa tu. La nini hiyo sasa? Bariki watu wa Mungu, waende wabarikiwe. Hata kama wako nazo ama hawana, wabarikishe. Maana mchungaji anavaa kubeba huruma na kutunza, si wa kudestroy, ni wa kutengeneza mtu. Kama mtu alikuja hapa akiwa hajiwezi, anamtengeneza kwa neno na mawaidha. Bwana Yesu asifiwe. Maana mchungaji amebeba roho ya Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Naye mtu mbaya utamjuaje? Mtu mbaya utamjua kwa mavazi pia ya kiroho. Example, matusi, vile nimekwambia, masengenyo na vita na hasira. Haleluya. Anachafuka ndani na hata nje, mtu mchafu. Na ndio ninawauliza Yesu Kristo, I mean Paulo anauliza, mtapelekanaje na watu ambaye wako gizani na wewe uko katika nuru? Giza na nuru haziwezi Patana. Kwa hivyo mtu mwenye ako na roho mbaya utamjua, hata watoto wakorofi utawajua tu. Na by the way, nikwambie kitu moja, sijui kama hiyo kitu ufanya upelelezi na ujue. Ushaisikia bare ya fulani ni watu wa vita. Unasikia bare ya fulani ni watu wa vita. Hata kale katoto kadogo kakiwa shule kachokozwe tu, kanang'ang'ana kupiga ule mtu wa class 8. Juu kako na roho ya kwao. Watu wanabebanga hata roho za kwao. Sijui kwenu kuna roho gani? Hata kama umeokoka, ni roho gani pia iko ndani yako? Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wakikasirika mpaka masikio inatingikanga hivi, maana guka yao ndiye alikuwa anatingika namna hiyo. Niĩ no ngũthe mũndũ lakini tiga ndĩ mũhonoku. Anarudishia ngumi hapa kwa hewa inabaki ikivibrate.
Ni vile tu ameokoka.
Ati juu ameokoka. Bwana asifiwe. Na pia kuna watu wameokoka na wametoka katika dhehebu za wachawi sana kuroganga kiroho. Au utaendelea. Naomba ugonjeke. Anaachilia ni mchawi na ameokoka, lakini amevaa bado ile nguo hajawahi acha. Ile ya kwao ya kiuchawi bado ako nayo. Ako kanisani ni kuroga huduma za watu. Huyu dada hata hubiri sana. Nimemroga, nimemfunga, nimemfanya hivi. Angalieni. Hiyo kanisa iendelee. Ama akikuja hapa anaroga kikundi fulani, maana ako na ile roho, ako na ile roho, nguo ile. Hajaivua nguo. Kuna mavazi mengine kama vile nimeambia dada yangu anivue hizo vazi. Sasa wewe ni pastor, wewe ni mtu wa Mungu na bado ni usher. Nitaasha aje nikihubiri? Na ndio nilikuwa nataka kuonyesha example. Sasa mimi ni usher hapa. Nimevaa mshipi ya usher. Na pale watoto wanamwaga maji. Ni microphone nitaachilia hapa. Ndio niende nikawachunge ama nini? Lazima kila mtu ajue eneo yake. Na mtu ajue nguo ile anafaa kuvaa. Kama wewe ni mchungaji, kaa ukiwa mchungaji. Na ikiwa wewe sio pastor, wacha kuingia ndani ya pastor kumchafua mchungaji. Wewe ndio unajua vile anakaanga. Na hujafika hiyo level, ujue uchungaji iko namna gani, iko na majukumu yake. Haleluya. Na ile maroho zinapiganga wachungaji sio vile zile zinapiganga washirika. Mchungaji vile anaenda level nyingine ndivyo nayo pia vita zinainuka. Kwa hivyo wacha kumpiga vita na ujue ile vita anapigana ni vita aina gani. Kwa hivyo vazi yenye si ya saizi yako, wachana nayo. Tuheshimu mafuta, tuheshimu watumishi wa Mungu. Hata sisi wachungaji tuheshimu pia washirika. Pia kuna wachungaji pia nao wana hekima, wanatembea na washirika. Unakuta ako na mshirika na huku sijui wanaenda wapi, sijui wanaenda wapi, mpaka ule mshirika anakudharau. Juu mko naye asubuhi, saa 7 jioni. Yeye ndiye anajua ukisinzia, yeye ndiye anajua ukilala, ndiye anajua nini. Sometimes ifiche. Hata mimi wanapenda kujificha, hata mkiona tunacheka na nyinyi, kuna siri zingine zangu sitakangi watu wanajua. Kwanza wamama wale wako hapa, angalieni pia watu wale mnaishi na wao. Usikubali mtu akujue mpaka kwako, my friend. Kama kuna mtu anatoanisha mtu ni yule anakujua zaidi. Sometimes keep your secret. Kuna vitu zingine si lazima ushinde ukihadithia mtu. Hapa nani huwa anakaa, hii nguo inavaangwa na nani, sijui hii ni nini, leo unapika nini, sijui nini. Please. Kuna siri za mama na baba kwa hiyo nyumba tosha. Hata watoto hawafai kujua. Haleluya. Kama hao wanapatanga nimeshawapikia. Na si kazi yao waniulize mama tunapika nini leo. Kenya ninapika ndio mtakula. Hata kama ni majani na ugali, mupita na hiyo turungi. Kuna sheria zinakuanga. Kuna chakula kingine naweza pika pale wakule kama wamenikasirikia, lakini si inaenda tu kwa mwili. Kama ukiwekelea githeri, jicho ile unaangaliwa nayo. Na inabidi juu huwezi ishi na nyama na mchele saa zote. Ukuta mtu na mbagi ameingia kuongelesha githeri kinanuka huku. Kuna kitu kingine mnaweza ekelea huku.
Hata kwangu inakuliwa kesho yake.
Nenda kuliwa kesho juu kesho nao hakuna. Na make sure hakuna hata kamkate around. U make sure kila kitu hakuna. Watapita na hiyo githeri. Bwana asifiwe. Juu kuna sheria za hiyo familia. Mtoto hawezi kukutawala. By the way, ukitawaliwa na mtoto, mtakuwa mnaishi kukula chips.
Waulize, mnataka leo kukula nini? Waulizeni tu. Watakwambia kuku, mchele, kuna zile vitu tu madoido na vinywaji, soda. Juu wao wako hivyo. Juu hata wao saa hii mawazo yao wanasemanga nikiwa mkubwa, hata sisi tulikuwa tunasema hivyo. Nikiwa mkubwa nitakuwa nakunywa mkate na soda tu peke yangu. Na juu sasa uko peke yako. Sasa juu wewe unajitawala, kwa nini hukunywangi soda na mkate kwa nyumba saa zote? Kuna majukumu iko pale. Huyu mtoto kuna mwili wake kuna vitu zinafaa kufanya kazi. Na wewe ni majukumu yako mama. Usipopika green kwa ile nyumba, kuna shida kwa ile mtoto. Usipopika hata hizo beans kwa huyo mtoto utamletea roho ya kwashiorkor. Si tulikuwa tunasoma hizo shule. Kuna zile chakula unaweza pika pale ukute mtoto akienda hosi, unaanza kuitishwa ndawa ya kumundunga ndio hiyo kitu ifanye kazi. Kuna vitu zina fail kwa mwili wake juu hakulangi hii, hakulangi hii. Wacha wakule wakikwazika. As long as ako huko. Hata bisha kwa jirani ya kule huko. Ni akule huko na kesho akute ingine, kesho ingine akute. Bwana asifiwe. Wewe nauliza swali, wakati ninapika samaki, ni wewe Mungu umepea nimpea pesa. Wewe unaniambianga Kenya unakuta tumepika. Furahia hiyo siku. Hata kanisani ni hivyo. Kuna watu wanakaa kucontrol pastor. Haufai. Bwana asifiwe. Oda ya kanisa inaenda hivi. Tunaambiwa tununue hivi mabati. Sasa na wewe uko na huku. Kama vile Jared ametuambia. Kuna watu pia wanajua kuchangia kitu, lakini wakati wa matoleo hawako hapo. Sasa ingine tuangalie. Kuna mtu amepewa neema ya kuongea, lakini ya kuparticipate hamumuoni. Na tunawapea masikio tu. Maybe mawaidha itatusaidia. Na sijaguza mtu mimi. Bwana asifiwe. Usikae pale kukwazika ati juu fulani atoi. Vaa ile vazi yako. Kuna mtu ako na hiyo vio ya kusema kesho, kesho tutafanya, tutafanya, lakini kesho. Esther alihubiri siku moja hapo kwa YouTube. Anahubirilia kuhusu watoto watiifu. Kuna ule mtoto anasema sitafanya. Na mwingine anasema baba nitafanya, nitafanya. Niko na hiyo. Lakini ule mwenye aliinua mkono sana ngo. Au muone kwanza ndiye alienda kucheza. Na mwenye alisema sitafanya anakaa na kwani niliambia mamu aje. Acha tu nifanye hiyo kazi. Kuna watu hapa hawawezi inua mikono, wametulia. Lakini kuna vitu makubwa makubwa watafanya. Na kuna wengine kiberebere, mtu atainua mkono aseme 1 2 3, lakini ngo umuone. Tuangalie sana ni vazi gani unavaa. Kuna vazi unaweza vaa ya kuangusha watu. Na wewe juu umejijua, wewe umejua revo yako. Vaa ile nguo yako wini. Mtu akikuja kukuvalisha nguo ingine, ati tusisupport kazi ya Mungu. Huyo ni mtu amevaa nguo ya kuangusha kanisa. Usijaribu, mwambie hiyo nguo mimi haiwezi nitoshea. Kwani sisi tutakuwa tunachota maji hapa? Mnachotanga maji na Agnes juu kuna roho moja mko nayo. Hamkwaziki. Hata vile mnabeba hizo madramu zinajaa na zingine mnaweka na mnaosha huku na hamkwazikangi. Ni juu kitu kiko ndani yenu. Lakini mtu ambaye si wa hiyo revo atakuja kuanza kuwa discourage, kuwa discourage, eh? Kuwafanya nini? Eh? Ku discourage. Hati sasa si huku kuna mapikipiki zinaweza beba. Kwani kazi ya Chiarere ni siajiri mtu? Anakaanga tu huko. Sunday tu ndiye anakuja, anakuta tumempangia viti. Hiyo ni roho, hiyo ni nguo ya mtu mbaya. Mkiikubalisha na ninyi mtavalishwa hiyo nguo. Ukute baraka zile zilikuwa zinamwagika wakati ule ukibeba mtungi, sasa zimeenda kwa mwingine. Juu nayo kazi ya Mungu haiwezi simama. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie sana na tusipelekane. Na ndio ninataka kufungua macho nikwambie, usikae na mtu ako kwa giza na wewe uko kwa mwangaza. Sometimes mkikula story na watu, angalia huyu mtu, hii story ananiambia inanisaidia ama inanivunja moyo, inanisaidia ama hainisaidii. Ukiona inakusaidia, huyo ni mtu ako kwa mwangaza, anakufungua macho zaidi. Kuna mtu anaweza kuja akusaidie. Si tunaweza anza kuweka shilingi 10 10 tufanye hivi hivi. Na kweli ukiangalia yenyewe juu 10 10 haitanifinyilia sana. Mnakuta ule mumeenda na roho moja. Lakini papatikane mtu ako na roho ya kumaliza, akuje tutoke kwa level ya 10 tuende kila mtu Ni atoke hiyo 10 10 akuje kukwambia kila mtu 500 5 5 5. Utasikia huyu ndiye ametoa 500, huyu hata atoangi. Juu yeye alikuwa hiyo level. Na ndio tunaenda tukisonga. Pale pale mlikuwa mfike hadi wale hamjaifika, juu mliingiza 500 na mlikuwa mmeangalia 20 bob. Na hiyo 20 bob mngepata hiyo 500 na zaidi na zaidi through hivyo. Mavazi. Angalia yule mtu ambaye anakuja kwa maisha yako akiwa amevaa vazi fulani. Tafadhali usikubali kuvaa hiyo nguo ya kona kona yenye nimekupea example, iko na wenyewe, viatu ziko na mishipi hadi juu, anavaa mpaka juu, maana kuna ile nguo ya juu atavaa itaonyeshana uzuri wa hiyo kiatu, so lazima akae uchi somehow ndio ile kiatu ionekane. Katika ile kiatu kuonekana, basi kuna kile roho anaachilia, roho mchafu. Na wewe ukiwa Mkristo unaenda kununua ile kiatu, unaenda kuvaa ile nguo yenye mishipi imeanzia hapa, ikienda inafunga mwili, unaona ni nyama zinatokea, kitofu kiko nje, ati ni nguo, unafungwa hiyo nguo. Ama unavaa nguo ya net bila hata lining, na unaambiwa ni fashion imetokea. Jina fashion, hiyo jina fashion. Saa zingine mtu afikiriange ukiangalia fashion. Fashion ni nini? Haujui ni nguo ziko katika mission, si fashion. Ziko mission, ziende zilete watu katika ulimwengu wa giza. Alafu wewe ukiwa Mkristo umejiingiza kwa gari ambaye sio yako. Magonjwa inaanza kupatikana kwa familia yako na ni wewe ulisababisha. Maana ulienda kulete roho ambayo haikuingia kwenu. Bwana asifiwe. Hata hawa watoto tunavalisha. Huyu Grace, nienda nimununulie, saa hii amevaa dress. Nienda nimununulie nguo itaonyeshana mkonyo yake na huku nyuma nini nini nini. Huyo mtoto hiyo roho itamuingia akiwa hapo, akiwa mdogo. Hata akienda sokoni atakuwa anaona hizo nguo. Hata waiona nguo mrefu. Hata kuwa anaona nguo mzuri, ataona hizo nguo za kikahaba. Maana katika ulimwengu wa kiroho ni sampeana. Tuangalieni. Simama kwa miguu yako. Tuambie Roho Mtakatifu.